Inathibitisha haki ya kushiriki katika mchakato wa uongozi, ikisaidiwa na hatua maalum za muda zinahakikisha angalau asilimia 30 ya uwakilishi wa wanawake. Maendeleo yanabaki kuwa ya usawa usio sawa. Katika ngazi ya kitaifa tumeona mafanikio makubwa. Wanawake sasa wanahudumu mpaka ngazi ya rais. Tumekuja upande wa spika, tukiangalia spika tunaye mwanamke, lakini vile vile na karani wa bunge la URT. Wanawake wanachukua asilimia 36.7 ya bunge, ingawa ni asilimia 9.1 tu waliochaguliwa moja kwa moja, na wanashikilia asilimia 36 ya nafasi za mawaziri na asilimia 24 ya manaibu mawaziri. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kuona jinsi gani ambavyo tupate wabunge wa kuchaguliwa na sio wabunge wa viti maalum. Tunasema wanawake tunaweza. Kama tunaweza, kwa nini tusiingie majimboni na sisi tukaingia kwenye ule mchakato ili tuweze kuwa tuseme tuna wabunge wa kuchaguliwa. Hata hivyo tunakabiliwa na uwakilishi mdogo wa wanawake katika ngazi ya serikali za mitaa. Kwa mfano, ni asilimia 6.5 tu ya madiwani wa kata waliochaguliwa wanawake, wakati wanawake wanachukua asilimia 2.7 ya wenye viti wa kata, lakini pia asilimia 2.1 ya wenye viti wa vijiji na asilimia 12.65 ya wenye viti wa mitaa. Takwimu hizi zinatukumbusha kwamba kazi kubwa inabaki kufanyika ili kuhakikisha kuwa usawa wa kijinsia ni hali halisi katika ngazi zote za maamuzi, kutoka uongozi wa kitaifa hadi kwenye mabaraza ya jamii. Ajenda yetu ya leo ni ya kijasiri na ni wakati mwafaka, hasa tunapojitayarisha kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ujao. Kipengele muhimu kitakuwa ni kuunga mkono uongozi na ushiriki wa wanawake katika mchakato huu muhimu. Kupitia majukwaa ya mawasiliano na uhamasishaji wa ngazi ya chini, tunaweza kuongeza muonekano wa wanawake na kujenga mazingira ya kisiasa jumuishi. Kuhakikisha kuwa kila mwanamke, ikiwa ni pamoja na wale kutoka jamii zilizotengwa, anapata uwezo kamili wa kushiriki. Mijadala ya leo pia itagusa moja kwa moja vikwazo visivyoonekana mara moja, lakini vyenye athari kubwa kwa uwezeshaji wa wanawake: kazi za kujitolea, kazi za matunzo zisizo na malipo.
Tuna nafasi kubwa sana katika kuwashirikisha wanawake katika ngazi ya kiuongozi. Tunapoanzia katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, utakuta tunapokaribia wakati wa chaguzi hizi, hususani katika baraza la halmashauri ya walei, hatuchagui kwa kuangalia tu jinsi ya mtu kwamba ni wa kike au ni wa kiume, hapana, bali uchaguzi unapofanyika unakuwa ni uchaguzi wa usawa kwa jinsi zote, na wanapokuwa katika kugombea ni wote, awe mwanaume mwanamke, ili kuingia katika uongozi wa baraza hilo la halmashauri ya walei. Na kuhusu swala la elimu, elimu tunatoa kila mara kuhusiana na swala la uchaguzi, hizo chaguzi za kiserikali au za kidini. Tatizo linakuja, wengi wanaogopa kuingia katika vinyang'anyiro vya chaguzi za kiserikali kama vile serikali za mitaa, wengi wao wakihofia tu kwamba kule tunaona kama ni upotezaji wa muda, lakini elimu tunawapa na tunahamasisha kila mtu ajitokeze kwenda kuchukua fomu na kuingia katika kinyang'anyiro bila kujali jinsi yake.
Naitwa Paulina Sarwat, natokea Karatu. Shukuru tumewezeshwa kwenye elimu, kupatiwa elimu kwa swala zima la uongozi, na kwa sasa kwa sehemu tofauti na huko nyuma wameanza kujitokeza kwenye swala la uongozi katika ngazi za vitongoji mpaka hivi tulivyo. Lakini pia wanawake wenye mahitaji maalum wanakutana na changamoto nyingi katika swala zima la uongozi, kwa sababu jamii pia inawachukulia ni watu wasioweza. Na pia ukiangalia jamii zetu za Kiafrika, kwanza ukiangalia, ukiachana na mwanamke mwenye mahitaji maalum, hata wanawake wengine ambao hawana mahitaji maalum bado wanamuona mwanamke hawezi kuongoza. Na changamoto kubwa inakuja kwa watu wenye Mahitaji maalum hasa wanawake, unapohitaji swala la uongozi, watu wanakuchukulia wewe ni mtu ambao hauwezi kufanya hiyo kazi. Kwanza pia wanaangalia appearance ya mtu, ndio wanaona kama hutaweza kuchukua ile nafasi, lakini sivyo wanavyofikiri. Mwanamke mwenye mahitaji maalum anaweza kaongoza kama mtu mwingine yeyote, anaweza kasimama kwenye uongozi vizuri. Inatuathiri kwa sababu watu wanatuchukulia ni watu wasiojiweza, na pengine wengine pia wanatuchukulia kwanza, wanapokuona mtu mwenye mahitaji maalum anaona kwanza ni mgonjwa, kumbe sio. Sasa ile dhana inamjengea, kama ushamwona mtu mgonjwa, unajua kabisa dhahiri huyo hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo hii inatuathiri kwa sababu tunapojitokeza, yaani nafasi ile unaweza ukaitumikia, lakini wazi kabisa unanyimwa, kwa sababu anapokuona anasema kabisa wewe unawezaje, wewe huwezi. Kwa hiyo hata wao wenyewe unaweza ukachukua ukajaza zile nafasi zote, lakini wanaporudi nyuma majina yanakuja, unakuta jina wamelikataa kwa sababu tu wanavyokuona kwamba wanasema huyu anawezaje, huyu hawezi. Kwanza hebu muangalie hali yake kwanza, nyewe mumhurumie, mnampaje uongozi na mnampa mzigo, lakini sio kwamba wanapewa mzigo. Uongozi tunaweza na tunaweza kila kitu kama watu wengine wanavyo.